Karibu sana kwenye tetesi za soka leo, ikiwa ni siku ya 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Hizi ni tetesi za soka barani Ulaya ambapo tunaambiwa klabu ya Chelsea imekubali kumtoa kwa mkopo mshambuliaji wa Senegal mwenye umri wa miaka 24 Nicolas Jackson kwenda Bayern Munich, lakini kiungo wa England Kobbie Mainoo ambaye ana umri wa miaka 20 atafikiria kuondoka Manchester United katika wiki ya mwisho ya dirisha la usajili iwapo klabu itapokea ofa inayofaa. Crystal Palace wamewasilisha ofa ya pauni milioni 15 kwa ajili ya kumnunua beki wa Uswizi wa Manchester City Manuel Akanji mwenye umri wa miaka 30. Lakini mshambuliaji wa Denmark wa Manchester United Rasmus mwenye umri wa miaka 22 atapata ongezeko kubwa la mshahara iwapo atakubali kujiunga na Napoli kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Lakini Tottenham wanaweza kukosa mchezaji wa nne baada ya Como kukataa ofa ya pauni milioni 50 kutoka Spurs kwa ajili ya kiungo wa Argentina mwenye umri wa miaka 20 Nico Paz. Na Wolves watampa mshambuliaji Jorgen Strand mkataba mpya baada ya kukataa ofa ya pauni milioni 50 kutoka Newcastle United, lakini bado wanaweza kumshawishi ama kushawishika kumuuza mshambuliaji huyo wa Norway mwenye umri wa miaka 25 iwapo watapokea dau la zaidi ya pound milioni 75. Strand Larsen anatamani kujiunga na Newcastle huku Mark Pierce wakipanga kuwasilisha ofa nyingine, lakini haonekani kama mbadala wa mshambuliaji wa Sweden Alexender Isak mwenye umri wa miaka 25 ambaye anawindwa na klabu ya Liverpool. Maofisa wa Newcastle akiwemo mmiliki mwenza Jamie Reuben wamezungumza na Isak nyumbani kwake kwa lengo la kumshawishi baki klabuni hapo na kurejea kwenye kikosi cha Eddie Howe licha ya kuwaniwa na Liverpool. Kocha wa Wolves Victor Pereira anatamani kusajili ama kumsajili beki wakati wa Girona Ladislav, anaitwa Ladislav mwenye umri wa miaka 26 na wachezaji wengine nafasi ya kiungo wakati na mshambuliaji mwenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi kabla ya dirisha kufungwa. Lakini Borussia Dortmund wako karibu kufikia makubaliano na Wolves kuhusu usajili wa mshambuliaji wa Kireno mwenye umri wa miaka 23 Fabio Silva. Beki wa Everton naye na Scotland Nathan Patterson anawindwa na Sevilla ambao wanatafuta uwezekano wa kumsajili kwa mkopo. Lakini West Ham wamekataa ofa kutoka Everton kwa ajili ya kiungo wao wa Kicheki Thomas mwenye umri wa miaka 30. Kiungo wa Brazil wa Fulham Andreas Pereira mwenye umri wa miaka 29 ameruhusiwa kuondoka klabuni hapo majira haya ya joto. Wakurugenzi wa AS Roma watafanya kikao na Liverpool kuhusu usajili wa beki wa kushoto wa Ugiriki Kostas, huku Marseille pia wakiwa na nia ya kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Klabu ya Crystal Palace wameingia mbio za kumsajili beki wakati wa Toulouse JD Canvot mwenye umri wa miaka 19 baada ya Aston Villa kukataliwa. Tumalize na kiungo wa Bournemouth Philip Billing mwenye umri wa miaka 29, tunaambiwa yuko tayari kurejea pale Denmark na kujiunga na timu ya kule Mid kwa dau la pound milioni 5. Hadi kufikia hapo mimi natamatisha tetesi za soka. Langu jina Ali Swale Mchana, hii ni Talent Media.